Katika vitu ambavyo kiuhalisia ni vigumu sana kuvielewa moja kwa moja ni namna ambavyo watu ambao umeshawahi kuwasaidia nyuma alafu wakageuka kuwa maadui kupita kawaida. Lakini inapokuwa ni swala la urafiki ama ukaribu, inakuwa ni vigumu sana kujua nani alimkosea mwenzie, ilikuwaje na kwa nini. Mara nyingi huwa tunanyamaza na kubaki kama tulivyo, lakini kiuhalisia hakuna kitu kibaya kama kutumia nafasi ya mtu ambayo kwa namna moja ama nyingine ni kubwa na ni ghali na ni thamani kubwa kuharibu maisha yake ya baadaye. H.BABA ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa karibu na Harmonize kupita kawaida, kupita maelezo, naweza nikasema hivyo. Aliwahi kuandaa mpaka tuzo karibia mbili akiamini kwamba Harmonize ndiye msanii pekee anayetakiwa ama anayestahili kupewa tuzo na yeye, na anasema aliwahi kusema kwamba Harmonize ndo msanii ambaye ni mkubwa, hakuna wa kushindana naye. Alimpatia tuzo wakati anatoa album yake ya kwanza ya Afro East. Ilikuwa ni bonge moja la album. H.BABA alipandishwa jukwani na Harmonize alimpongeza na kumpa maua yake. Siku zikazidi kwenda, lakini baada ya kufanya nyimbo ya pamoja Altitude akiwa Harmonize, H.BABA pamoja na Awilo, mambo mengi yalibadilika. Lakini pia kipindi ambacho Harmonize alikata kamba ya kushare moments na Machawa pia ni kipindi ambacho mambo yalibadilika zaidi. Lakini hiyo yote haikumaanisha kwamba Harmonize alitangaza chuki, alitangaza kutoa kuwa wasaidia ama alitangaza kutowahitaji kabisa. Juzi tu hapa alitangaza kwamba anatamani na ameshawasamehe wote ambao walishawahi kumkosea, basi anatamani kushare nao chochote kitu na waende nyumbani kwake. Leo ameibuka tena H.BABA. Tunajua H.BABA ukimuuliza kitu chochote kuhusiana na Harmonize kujibu positive ni issue ngumu sana. Awali ya yote amefanya mahojiano na online media moja kubwa tu ya Bingo, na mara baada ya mahojiano hayo ambayo amefanya na Bingo Media, alizungumza malisikika akimkandia Harmonize kutokana na kile ambacho kimetokea. Tunafahamu Harmonize akiwa Arusha alitamka wazi jukwani kwamba anahisia na anatamani kabisa kuwa katika mahusiano na Hamisa Mobetto, licha ya Hamisa kumchukulia kama ni rafiki yake wa kawaida na ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanahitaji BF, wanaitana BFF, it means best friend forever, lakini baadaye mambo yakabadilika. Sasa ili kuonyesha seriousness ambayo alikuwa nayo bwana Harmonize, ilienda viral vibaya mno kutokana na kwamba alisimama juu ya jukwaa na kusema "I really love Hamisa." Hiyo comment aliitolea ufafanuzi Mange Kimambi, alikanusha vibaya mno, hakutamani kuwa naye, hakumuona Harmonize akiwa na Hamisa, lakini leo H.BABA na yeye akazungumza la kwake. Sasa baada ya haya aliyoyasema H.BABA, Mr Pimbi amemchana vibaya mno H.BABA kwamba apunguze chuki kwa Harmonize. Sijui imekuwaje Mr Pimbi saizi ameamua kuwavalia njuga wale wote wanaomsema vibaya Harmonize. Sasa H.BABA aliuliza swali kwamba kupitia Bingo Online, by the way credit ya sauti unayosikia inaenda kwa Bingo Online, kwamba Harmonize aliwahi kuonyesha hisia zake kwa Hamisa Mobetto na watu wengi walikuwa wanatamani kusikia ama kujua chochote kuhusiana na hilo. Baada ya kuulizwa H.BABA, na yeye alikuwa na yake ambayo alifunguka kuhusiana na Harmonize pamoja na Hamisa Mobetto, huku akisema yeye anajua yote yanayoendelea. Hebu msikie.
Kiki zikiisha na ukiwa unaanza kupotea, unatafuta pa kujiokolea. Mambo ya mademu watu washaama huko sasa hivi, fanya kazi.
Lakini wanaendana.
Mi najua mengi, kuna siku nitazungumza yote. Si mnanijua mimi naitwa H.BABA, mzee wa fact. Mimi naongeaga ukweli, ndio maisha yangu, kona kona sipendi. Kuna siku tutazungumzia hilo tena, nitaliweka wazi kabisa, afu tutaongea kwa evidence. Na watu wote watashangaa walienda wapi, walikutana wapi, nini kiliendelea, nini na nini na nini.
Kumbe Harmonize na Hamisa wamewahi kutoka toka outing na kukutana kutana huko, kuna mengi ambayo yashaendelea hapa katikati ya H.BABA.
Ipo siku tutazungumza, kwa sababu ndio maana sasa nikakwambia sasa hivi ni muda wa kuzungumzia mtu kazi.
Fungulia hiyo kodi bwana.
Nimekwambia tutakuja tuizungumzie kwa sababu ipo na kila kitu kipo na kila kitu kiko wazi.
Mashabiki wanasema ile H na H zile ni kama kuna kitu bwana. Na juzi Harmonize kwenye show yake amemtaja tena mbele ya mashabiki.
Ni kutafuta kuzungumziwa, ndio maana sasa hivi mnamzungumzia.
Harmonize ameweka
Yes, hiyo ni kauli ya H.BABA. By the way, narudia tena, shout out to Bingo, ndo wenye mali, ndo wamiliki wa hii video ambayo sauti umeisikia hapo. Lakini kwa kuwa nilitaka nije na evidence, maana kuna sometimes watu wanasema unamuonea H.BABA ama unamuonea Baba Levo na stuff kama hizo. So niliamua kabisa kuja na evidence hii. So Bingo, kama kutoka tatizo lolote tujulishane, nitaishusha hii video. Lakini nilitaka kukufikishia ndugu shabiki na mwanafamilia wa Hatua TV ili ufahamu hiki ambacho alikisema Mr. Pimbi. Sasa Mr. Pimbi aliweka kipande hicho cha video ambacho H.BABA anasema Harmonize kumzungumzia Hamisa ni kitu ambacho kilipitwa na wakati kwa sababu anataka kiki kwa kumtumia Hamisa Mobetto. Sasa Mr. Pimbi akamuuliza H.BABA kwa hiki alichokiandika hapa, akasema hivi: ila huyu H.BABA kaka yangu, kwani Konde alikufanya nini? Mbona gia ya wewe kurudi kwenye ramani yeye ndio alikuwa daraja lako? Mbona unalitusi daraja kisa ulishavuka? Kumbuka uko unakoona salama, vita inaweza kuwa kubwa ukatamani kurudi alafu tayari ushavunja daraja. Narudia huu ujumbe. Ila huyu H.BABA kaka yangu, kwani Konde alikufanya nini? Mbona gia ya wewe kurudi kwenye ramani ni yeye ndiye alikuwa daraja lako? Mbona unalitusi daraja kisa ushalivuka? Kumbuka uko unakoona ni salama, vita inaweza kuwa kubwa na utatamani kurudi halafu ushavunja daraja. Watu wengi wameacha comments zao hapa. Mwingine anasema ngoma usioicheza kaka, iache wenye nao waicheze. Mwingine anasema Mr. Pimbi ni mzee wa fakti. Mwingine anasema na wewe mbona kama ulishaanzaga kumsema Konde. Mwingine akasema Mr. Pimbi nakwambia, ila na wewe umwambie kwanza Rayvanny. Mwingine akasema kiuhalisia Harmonize hatumuelewi na ndio maana H.BABA akaamua kumchana. Hao ni baadhi ya watu waliozungumza hayo yaliyozungumzwa. Lakini kwa H.BABA mwenyewe uone sasa kitu ambacho kidogo ni cha tofauti. H.BABA wakati anatambulisha wimbo wake watu wengi wameshare, na leo jana pia aliweka posti ya kipande akiendelea kufanya promotion ya wimbo wake wa Mtu Kazi. Lakini cha ajabu ameandika hivi, utanielewa kwa nini nimesema cha ajabu. Anasema ninayo furaha kubwa sana kuona mashabiki mmeamua kupeleka wimbo huu hatua kubwa sana, mpaka nashangaa. Kikubwa namshukuru sana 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 Diamond. Anasema kikubwa nawashukuru sana, pia namshukuru sana Diamond Platnumz kwa kunisupport. Nimefurahi sana, acha kazi iendelee. Mtu Kazi ni H.BABA na Tegeta Kids. Na washukuru sana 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 na wanangu, pia wazazi wote wa watoto wetu wamecheza vizuri, na hili nitakuwa nao bega kwa bega, mimi na wewe, tuwasaidie pale wanapohitaji msaada. Wana vipaji vikubwa sana na wanaweza shule kwanza. Anasema wana vipaji vikubwa sana na wanaweza shule kwanza, alafu sanaa inafuata. Link in my biography, kaandika hapo mambo kibao ambayo yanahusikana na promo. Sasa bwana, ni watu wengi sana ambao wamehusika kwenye promotion ya wimbo wa H.BABA, lakini hawajapewa nafasi ya kutajwa hapa. Na kuna mmoja hapa nasoma akasema hivi: wamekusupport watu kibao na medias kibao, lakini unachokifanya unaenda kumtaja only one person ambaye hata hajaiposti, ambaye ni Diamond Platnumz. Acha uchao usiokuwa na maana ili uzidi kufanikiwa. So watu wengi wametoa maoni yao ya tofauti, lakini kubwa zaidi ambalo amelihoji Mr. Pimbi hapa ni kwamba je, Harmonize alikukosea nini? Punguza chuki kwa Harmonize kwa sababu ndiye daraja ambaye alihusika wa kukuvusha. Alichokuwa anakimaanisha hapa kama uelewi ni kwamba alikuwa anajaribu kumtazama yule H.BABA wa kipindi kile, H.BABA wa nyuma, H.BABA wa enzi hizo, ameshapotea, hakuna mtu yoyote anayemfahamu, lakini Harmonize aka take time, akamrejesha, akamtrendisha na mambo kadha wa kadha. Hiki ndicho ambacho Mr. Pimbi amekuwa akikizungumza. Lakini si hivyo tu, kuna mambo mengi ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii. Anasema yeye H.BABA kwa sasa anaweza akaona yuko salama zaidi kuwa ndani ya WCB, kuwa ndani ya Wasafi, kuwa chini ya Diamond Platnumz. Lakini anamkumbusha kwamba Huko unakoona ni salama, baadaye vita inaweza ikawa ni kubwa zaidi na ukakosa sehemu ya kwenda tena, na umeshavunja daraja ambalo lishakurejesha mjini, alafu utatamani kurudi tena mjini na hutofanikiwa. Ni moja kati ya ujumbe wa wazi na ambao hauhitaji kupepesa macho ili kuuelewa. Lakini juu ya yote, H.BABA ana nafasi yake na ana utashi wake, ni mtu mzima. Wewe una maoni gani? Ungekuwa H.BABA ungefanya nini na una kipi cha kuongeza juu ya hili? Tuache kwenye ulimwengu wa comment hapo, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu YouTube ya Hatua TV.